بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na risala ya Imam San'ani rahimahullah ta'ala, TATHIRUL I'TTIQAD AN ADRAN AL-ILHAD. Leo tutaanza na msingi wa tano, aslul khamis, katika misingi aliyoitanguliza Imam San'ani rahmatullahi alayhi katika risala yake hii. Qala rahimahullah ta'ala: al-aslu al-khamis أن العبادة أقصى باب الخضوع والتذلل، ولم تستعمل إلا في الخضوع لله، لأنه مولي أعظم النعم، وكان لذلك حقيقا بأقصى غاية الخضوع كما في الكشاف. قال: ثم إن رأس العبادة وأساسها التوحيد لله الذي تفيده كلمته التي إليها دعت جميع الرسل، وهي قول لا إله إلا الله، والمراد اعتقاد معناها والعمل بمقتضاها لا مجرد قولها باللسان. عبادة katika huu msingi Al-Imam As-San'ani rahmatullahi alayhi asherehesha maana ya ibada, na wengi katika wale waliozama katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ukiichunguza utagundua kuwa hawajafahamu maana ya ibada, kwa sababu kile anachokifanya kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye huona kuwa si ibada. Kwa mfano, wengi katika awamu huona kuwa ibada imefungamana na sala na zaka na haji na saum pengine, lakini hawaoni kuwa kitendo cha dua ya kumuomba maiti kuwa ni ibada, ile dua ampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akiulizwa sema, kwani mimi ninamswalia huyu, ama nimetoa zaka kwa ajili yake, ama kufunga, ama kuhiji? Bimaana hajafahamu ni nini maana ya ibada, ndiyo sababu ya yeye kuteleza katika shimo kama hili. Kwa hivyo kuna umuhimu wa huu msingi kwa kila Muislamu kuufahamu, ili asije akateleza na kuingia katika shirki bila ya kujijua. Al-ibadatu ghayatu dhulli ma'a ghayati al-mahabba. Ibada ni upeo wa udhalilifu, mtu kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ni upeo wa mahaba, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya amalu alqalbi awalan, thumma alqalbu yuharriku aljawariha bimuqtadaha. Na hili jambo la ibada mwanzo ni amali ya moyo, kisha ule moyo hupeleka viungo vikawa vitatekeleza ile ibada.
Walibadatu thamaratu al-i'tiqadi fi al-ma'budi sifat al-qahri wal-quwwati wal-ghina wal-rahma, famin thumma kanat haqqan khalisan lillahi wahdahu. Na ibada ni matunda na natija ya itikadi, mtu kuitakidi kuwa kile anachokiabudu kina sifa ya nguvu na ukwasi na sifa ya rahma, na ndio ukaona ibada ni haki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hashirikishwi na chochote. Bal kanat hiya alghayatu allati khalaqa Allahu al-insa wal jinna laha, bali ndiyo malengo na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaumba wanadamu na majini kwa ajili yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaumba mbingu na ardhi na kudhalilisha mbingu na ardhi na vilivyomo kwa ajili ya huyu mwanadamu ili afanye nini? Amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arsala ar-rusul wa anzala al-kutub libayaniha, akateremsha vitabu akatumiliza mitume kwa ajili ya kubainisha hii ibada ni kitu gani, sababu wanadamu hawawezi kujua namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia mafunzo ya mitume wa Allah aliyotumiliza kwa wao. Faman daa ghayra Allah au nadhara au taqarraba bi ayi qurbatin jismiyatin au maliyatin linabiyyin au waliyin au malakin au ayi shay'in fi hadha alwujud mahma kana 'aziman fi khalqihi au fi 'amalihi au 'ilmihi au sifatihi فإنما نشأ هذا الدعاء والتقرب عن عقيدة القلب بأن في هذا النبي أو الولي صفة من صفات الربوبية. Kwa hivyo yoyote mwenye kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akaweka nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au akajikaribisha kwa qurba ya aina yoyote ya kiwiliwili au ya kimali kwa mtume katika mitume, au walii katika mawalii kama wanavyoitakidi, au malaika, au chochote kile kilichokuwa vile kitakavyokuwa kitukufu katika umbile lake au katika matendo yake au katika ilmu au katika sifa, hili jambo la kuomba dua au kujikaribisha limetokamana na itikadi ndani ya moyo wa yule anayefanya kitendo hiki kwa yule asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ameitakidi kuwa huyu mtume anayemuomba ambaye ashazikwa au walii anayemuomba ana sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa katika sifa za utendaji kazi katika huu ulimwengu, min alquwwati warahma walghina wa ghairiha. Imma itakidi ana nguvu au ana rahma aweza kumrehemu au chochote kile katika haya ambayo ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min huna kana dhalika anjas an-najis, kutoka hapa ndio ikawa kitendo hiki ni najis kubwa, hakuna mfano wake. Tizama al-Imam San'ani rahmatullahi alayhi katika kuieleza ibada, naqala al-musannif rahimahullah kalam az-Zamakhshari fi al-Kashaf, sema kama fi al-Kashaf, amenukuu maneno ya Az-Zamakhshari katika kitabu chake Al-Kashaf fi ta'wili qawlihi ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fi bayani ma'na al-ibada, katika tafsiri ya hii aya sura al-Fatiha katika kubainisha maana ya ibada. Kabla ya kuingia kueleza maneno Ya Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Sheikh Raslan hafidhahullah mwanzo amemweleza ni nani huyu Az-Zamakhshari. Watu wamsikia Az-Zamakhshari sahibu al-Kashaf, mwandishi wa tafsir inayoitwa al-Kashaf. Ni nani Zamakhshari? Az-Zamakhshari huwa Abu al-Qasim Jarullah Mahmud ibn Umar Az-Zamakhshari Al-Khwarizmi. Hili ndilo jina lake kamili. Almutawaffa sanat 538, alifariki katika mwaka wa 538 Hijria. Wakanat wiladatuhu fi Rajab sanati 467, na huyu bwana alizaliwa katika mwaka wa 467 Hijria. Wakana Az-Zamakhshari mu'tazili al-i'tiqad. Az-Zamakhshari itikadi yake ilikuwa ni ya i'tizal, mu'tazili, mutadhahiran bihi, tena akidhihirisha bid'a yake, kinyume na ilivyo leo watu wa sunna waogopa kusema kuwa yeye ni katika watu wa sunna, lakini watu wa bid'a hawana haya kutangaza kuwa yeye ni katika watu wa bid'a, hawana haya kabisa, wasema wazi wazi. Kama ni kuabudu makaburi, wasema sisi tufanya tawassul wazi wazi, hakuna kitu yuwaficha. Lakini watu wa haki leo wamekuwa wengine waona haya ama waogopa kudhihirisha ile haki waliokuwa nayo. Huyu Zamakhshari alikuwa akidhihirisha wazi, hata nuqila anhu annahu kana idha qasada sahiban lahu wasta'dhana alayhi fi ad-dukhul yaqulu liman ya'khudhu lahu al-idhn qul lahu Abu al-Qasim al-Mu'tazili bil-bab. Amefikia mpaka akienda kwa mwenzake kumtembelea akiomba ruhusa, akija mtu ili amuombe idhini kule kwa yule mwenzake, amwambie mwambie Abul Qasim al-Mu'tazili yuko hapa nje. Yani yuwajiita na kujinaki na ile bid'a ya i'tizal aliyokuwa nayo huyu Zamakhshari. وقد حذر كثير من العلماء من الكشاف وصاحبه وانتقدوه فيه. Na wengi katika wanawavyuoni wametahadharisha kutokamana na kitabu chake Al-Kashaf, wametahadharisha sana na wakakikosoa kitabu hiki. Qala Sheikh al-Islam fi Majmu' al-Fatawa: wa amma az-Zamakhshari fatafsiruhu mahshuwun bil bid'ati. Ama Az-Zamakhshari tafsiri yake imejazwa ndani yake uzushi. Wa ala tariqati al-mu'tazilati min inkari as-sifati war-ru'yati wal-qawli bi khalqi al-Qur'an. Na tafsiri yake iko katika njia ya Mu'tazila katika kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kukataa kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama na ndani ya pepo, na kusema kuwa Qur'an imeumbwa, si maneno ya Allah. Wa ankara anna Allah muridun lilkainat wa khaliqun li af'ali alibad wa ghairi dhalika min usul almu'tazila. Na akakanusha katika kitabu chake hiki kuwa Allah ni mwenye kutaka mambo yawe. Kwa hivyo kuna mambo yanayokuwa ambayo Allah hayataki, katika maneno ya Mu'tazila. Na akakanusha pia kuwa Allah ameumba vitendo vya waja na mengineo katika misingi ya Mu'tazila utayapata katika tafsiri al-Kashaf. Kwa hivyo usighurike kuwa hapa imetajwa al-Kashaf ukaona ni kitabu waweza kwenda ukafaidika ndani yake, bali ile balaa utakayoipata pale ndani pengine ikawa zaidi.
Qala wa usuluhum khamsatun, na misingi ya Mu'tazila ni mitano. Yusammunaha at-tauhid wal-adla wal-manzilata baina al-manzilatayn wa infadh al-wa'id wal-amra bil ma'ruf wan-nahy 'anil munkar. Hii ni misingi ya Mu'tazila. Tauhid. Tauhid maana yake ni kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Usikubali sifa yoyote. Hiyo ndio tauhid yao. Ukisikia tauhid usifikirie zungumza tauhid ar-rububiyya, uluhiyya, asma sifat, la. Maana ya tauhid kwa Mu'tazila ni kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zote. Hakuna hata moja, zote kanusha. Wal adl, na adl kama wanavyoita wao, na hiyo ni al-khuruj ala ulati au al-adl, wasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamadhibu yule mja anayefanya uovu na hamsamehe. Ukiingia motoni wewe hutoki, utakaa milele. Walmanzila baina almanzilatayn au al-adl pia na al-amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar, wazungumza al-khuruj ala ulati al-umur, kutoka nje ya taa ya viongozi. Walmanzila baina almanzilatayn, huyu ni fasiq katika waumini, katika waislamu aliyefanya kabira min kabair adh-dhunub, wasema si muislamu wala si kafiri. Manzila baina almanzilatayn, yuko katikati, hayuko huku wala hayuko huku. Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, ma qala minkum fi manzila baina almanzilatayn. Hakuna mtu ambaye yuko katikati, ni imma uwe mu'min wa imma uwe kafir. Lakini wao wakazua hii manzila baina almanzilatayn, lakini akhira wasema kuwa huyu atakaa milele ndani ya moto wa jahannam. Wa infadh alwa'id kama tulivyotaja, wal amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar kama tulivyotaja. Wa qala aidan, ay Sheikh al-Islam ba'da an dhakara usul al-Mu'tazila, qala wal maqsud anna mithla haula'i i'taqadu ra'yan thumma hamalu alfadh al-Qur'an alayhi وليس لهم سلف من الصحابة والتابعين لهم بإحسان ولا من أئمة المسلمين لا في رأيهم ولا في تفسيرهم. شيخ الإسلام رحمه الله sema makusudio ni kuwa hawa watu wameitakidi rai kisha wakabeba aya za Qur'an katika rai yao. Yani mwanzo wameitakidi kisha wakatafuta wakapata aya zile ambazo wao waona ziko sawa na bid'a yao wakazibandika. Asema na wala hawana salaf, hakuna aliyewatangulia katika itikadi kama hii, la masahaba wala tabi'in, hakuna yoyote, wala maimamu wa Waislamu katika rai yao na katika tafsiri zao hawakuwafikiana na wao. Wama min tafsirin min tafasirihim albatila illa wa butlanuhu yadhharu min wujuhin kathiratin, na hakuna tafsiri katika tafsiri zao isipokuwa ubatili wake wadhihirika kwa njia nyingi sana. Wadhālika min jihatayn, taratan min alilmi bifasadi qawlihim, kwa njia mbili. Ya kwanza kwa kujua ule uovu wa maneno yao moja kwa moja, wa taratan min alilmi bifasadi ma fassaru bihi alquran imma dalilan ala qawlihim au jawaban ala almuarid lahum, na wakati mwingine utafahamu hilo kwa kujua uovu wa tafsiri waliotafsiri wao katika aya ya Qur'ani, imma kwa kuitaja kuwa ni dalili ya kauli yao ama kumjibu anayewakhalifu. Utaona kuwatumia ile aya mahali ambapo sio pake. Kwa mfano, Az-Zamakhshari katika kukanusha kuwa Allah haonekani hata peponi, pia watu wa peponi hawamuoni, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, Musa alipomuomba Rabbi arini anzur ilaik, acha nikutizame, nataka kukuona ya Rabbi. Qala lan tarani, qala lan tarani, hautaniona wewe, lan tarani, kwa sababu bado wakati wa kuniona ni kesho, akhira ndio utaniona. Sasa lan tarani, ile lan wakaichukulia ni lilabad, kuwa daima hata muona Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kwa vile alivyoinusuru ikawa yaitwa lan az-Zamakhshariya.
Sababu Zamakhshari alinusuru sana ile lan kuwa imaanishe kuwa mpaka siku ya kiyama haonekani Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa umeona hii aya ameifasiri vile alivyofahamu yeye na anavyotaka yeye, sio? Lakini katika hii Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala awaambie Mayahudi kuwa lau kama madai yao ni ya kweli kuwa wao ni vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, fatamannau almauta in kuntum sadiqin walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim, na wala hawatatamani mauti kwa yale maovu yaliyochumwa na mikono yao, sio na yale maovu waliyotanguliza. Kwa hivyo hapa kumetumika nini? Lan. Lakini tukisoma aya zinazozungumzia watu wa motoni ambao miongoni mwao watakuwa nani? Ni hao Mayahudi, sio waliokataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala asema wanadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Watamani nini sasa? Watamani lau kama mauti yatafanya nini? Yatawajia khalas kwa ile adhabu atakayoipata wapi? Motoni. Kwa hivyo hii lan yatamannawnahu abadan ili kwenda wapi? Ikiwa maana yake hawatatamani mauti daima, basi wasingetamani mauti ndani ya moto. Lakini tuwaona ndani ya moto wa Jahannam watamani lau kama watajiliwa na nini? Na mauti. Bimaana lan haina maana ya kitu kitakachobakia milele. Huu mfano mmoja, na mifano iko mingi sana namna Zamakhshari alivyochezea akili za watu. Tizama Sheikh al-Islam asema wa min haulai man yakunu hasana al-ibarati fasihan. Az-Zamakhshari alikuwa fasih jiddan, bahr katika lugha, balagha, bahr, fasihan, wayadussu al-bid'a fi kalamihi, kisha atia zile bid'a katika maneno yake. Wa aktharu an-nas la ya'lamun, na wengi katika watu hawajui. Sikiza mfano, asema kasahibil kashafi wa nahwihi. Sheikhul Islam katika mifano aliyopiga ni ya huyu Zamakhshari, sahib al-Kashaf. Hatta innahu yurawiju ala khalqin kathirin mimman la ya'taqidu al-batila min tafasirihim al-batilati ma shaa Allah. Tizama wengi katika watu ambao hawaitakidi itikadi ya Mu'tazila, lakini wakaisoma al-Kashaf wakawa wazungumza kama mazombi, hawajielewi itikadi ya Mu'tazila bila wao kujua hii ni itikadi ya i'tizal. Sema وقد رأيت من العلماء المفسرين وغيرهم من يذكر في كتابه وكلامه من تفسيرهم ما يوافق أصولهم التي يعلم أو يعتقد فسادها ولا يهتدي لذلك. Hawa wanawaviona wanaandika tafsiri wakanukuu maneno ya Zamakhshari wakayatia katika tafsiri zao, na wao hawaitakidi itikadi ile, lakini hawajui kwa vile ilivyofichika kuwa makusudio ya Zamakhshari ni itikadi na msingi katika misingi Ahlul Bid'ah Mu'tazila, lakini wakayanukuu bila wao kuyajua. Na haya pia ni mengi ambayo watu wameyanukuu bila wao kujua kuwa aitakidi katika maneno yake itikadi au aandika katika maneno yake itikadi ambayo yeye mwenyewe haikubali. وقال الذهبي في الميزان، الإمام الذهبي akimzungumzia Zamakhshari asema salihun, alikuwa mwema, lakinahu da'iyatun ila al-i'tizal ajarana Allah fakun hadhiran min kashafihi, mlinganizi katika bid'a ya i'tizal, Allah atuepushe nayo. Basi tahadhari na kitabu chake cha tafsir al-Kashaf. وقال ابن حجر في لسان الميزان قال أبو محمد ابن أبي جمرة في شرح البخاري له لما ذكر قوما من العلماء يغلطون في أمور كثيرة قال: ومنهم من يرى مطالعة كتاب الزمخشري ويثره على غيره ويسمي كتابه الكشاف تعظيما له. قال: والناظر في الكشاف In kana arifan bidasaisihi fala yahillu lahu an yanzura fihi. Huyu ni yule anayejua, ambaye yuwajua dasais za Zamakhshari asisome hicho kitabu. Li'annahu la ya'manu al-ghaflata fatasbiqu ilayhi tilka ad-dasais wa huwa la yash'ur. Bwana subhanallah, yani ana balagha na fasaha katika lugha, aweza kuingiza bid'a yake na wewe ukaizungumza bila kujijua, na wewe ukaona watafsiri mambo mengine, kumbe wewe waeleza msingi wake na wautangazia bila kujifahamu. Na huyu ni yule asema nini? Arifan bidasaisi, fa kaifa biman la ya'rif. Qala au yahmilu aljuhal binadharihi fihi ala ta'dhim, au wale wasiojua wakimwona yeye watizama kitabu kile wasije wakakiadhimisha. Wa aidan fahuwa muqaddimun marjuhan ala rajih. Ndio siku zote tusema, utakuta baadhi ya vijana waja, kwa nini simsikize yule hizbi ama yule mubtadi'? Si nitapima, nitachukua yale mazuri nitawacha mabaya. Hii lugha mbovu sana watumia. Kwa nini uchukue iliyo na mazuri na mabaya na safi iko? Ushaambiwa hii asali safi na hii na sumu, wasema nitakunwa hii ni sumu ya nyoka, kisha nitapiga sindano ya venom, kisha nitapoa. Sio hiyo akili ya kutoka wapi? Chukua asali safi, kunwa, utasalimika. Hakuna haja ya kuingia mahali ambapo kisha baadaye wawa hairan, hujui kule unakoelekea. Nani ashamaliza kusoma vitabu vyote vya ulama wa sunna ambavyo havina matatizo? Nani ambaye ashamaliza kusikiliza? Kwa mfano, wapenda sana kusikiliza ashrita za Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi zote? Hakuna. Ama Ibn Uthaymeen, ama Al-Albani, ama Sheikh Muqbil na wengineo katika maulama wa sunna. Kwa hivyo haya ndiyo maana ya aima wasema la tuqaddim marjuhan ala rajih, usitangulize jambo marjuh juu ya lile ambalo ni zito zaidi. Kwa hivyo ufuate ile rajih usalimike. Qala wa in kana ghayra arifin bidasaisihi fala yahillu lahu an-nadharu fihi, si halali kwa yule ambaye hajui bid'a za Zamakhshari kutizama katika kitabu chake, lianna tilka ad-dasaisa tasbiqu ilayhi wa huwa la yash'uru fayasiru mu'taziliyan murji'an, sababu akiwa hajui zile dasais na sumu alizozingiza Zamakhshari zitampita, atazifuata, atatoka pale akiwa ni mu'tazili murji. Ndio itikadi yao. Akaendelea kutaja na maneno ya Ibn Hajar, yote haya yazungumzia kuhusu Zamakhshari. Tuje chini kabisa hapo katika kuizungumzia ibada. Qala wa amma al-ibadatu allati dhakara al-musannif rahimahullah falaha qutbani alayhima taduru. Ibada yazunguka katika nguzo mbili. Ibada yazunguka katika nguzo mbili. Wahuma kamalul hubbi wa kamaludh dhulli, ukamilifu wa kupenda na ukamilifu wa kujidhalilisha. Kama qala al-allama Ibn Qayyim fi al-Kafiyah ash-Shafiyah, wa ibadatu ar-rahmani ghayatu hubbihi ma'a dhulli 'abidihi huma qutbani alayhima falakul ibadata da'irun ma dara hatta qamat al-qutbani ومداره بالأمر أمر رسوله لا بالهوى والنفس والشيطان. ها maneno au mashairi ya Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ataeleza الشيخ رسلان حفظه الله. قال وعليهما أي على الحب والذل، kwa haya mambo mawili, kupenda na kujidhalilisha. Fa inna al-ibadata hiya kamalu al-hubbi fi kamali adh-dhulli, ibada ni ukamilifu wa kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Faman ahabba shay'an wa lam yadhilla lahu lam yakun lahu 'abidan, yoyote mwenye kupenda chochote kile lakini hakujidhalilisha chini yake hajakiabudu kile kitu. Waman dhalla lahu wa lam yuhibbahu lam yakun 'abidan, na mwenye kudhalilika kisha asikipende kile anachokidhalilisha chini yake hajakuwa mwenye kukiabudu.
Hatta yajma'a al-amrayn, mpaka akusanye mambo mawili. Fa idha ata bil mahabbati at-tammati al-kamilati wadh-dhulli al-kamil at-tammi fahuwa al-'abidu haqqan. Yule aliyekusanya baina ya kupenda kulikokamilika na udhalilifu uliokamilika, huyu ndiye aliyefanya ibada na ndiye mwenye kuabudu kikweli. Wa ibadatu Allah ta'ala hiya ta'atuhu bimtithali awamirihi wajtinabi nawahihi. Na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kumtii kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo. Wa ibadatu Allah ta'ala hiya al-ghayatu allati liajliha khalaqana Allah ta'ala. Qala subhanahu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo malengo kwa ajili yake Allah ametuumba, kama ilivyo katika hii aya. Walibadatu kama arafaha Sheikh al-Islam rahimahullah hiya kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal a'mali al-batinati wadh-dhahira. Sheikh al-Islam katika kuieleza ibada kwa maneno mazuri sema ibada ni kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika aqwal, matamshi na vitendo vilivyofichika na vilivyo dhahir. Wa ra'sul ibadati wa asasuha kama qala al-musannif at-tauhid lillah. Na kichwa cha ibada na msingi wa ibada ni tauhid, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Wa tauhid Allah ta'ala tufiduhu kalimatuhu allati ilayha da'at jami'u ar-rusul. Na hii tauhid twaipata katika kalima ambayo mitume wote wametumilizwa kulingania watu kwa kalima kama hiyo, wa hiya qawlu la ilaha illa Allah. Wal muradu i'tiqadu ma'naha wal 'amalu bimuqtadaha la mujarradu qawliha bil lisan. Na makusudio ni kuitakidi maana yake na kuitendea kazi, si kutamka kwa ulimi peke yake. Ilahun ma'nahu ma'luhin la bima'na aliha, wa ma'luhun ma'budun, yani la ma'buda bihaqqin illa Allah, la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. فخبر لا النافية للجنس محذوف وتقديره حق. Hii ndio khabar ya la, تقديره حق. قال وكثير من المسلمين حتى ممن يشار إليه بالبنان وصفا بالعلم يخطئ في هذا التقدير. Wengi katika Waislamu hata wale ambao hunyoshewa vidole kuwa wana ilmu hukosea katika takdir hii, kukadiria haq. ويقول التقدير للمحذوف هو موجود، أي لا إله موجود إلا الله، يعني aliyeko, aliyoko ama aliyopo. La ilaha mawjudun illa Allah, wasema hapana mola ambaye yupo isipokuwa Allah. Wa hadha khata'un bayyin, na hili ni kosa liko wazi, lianna al-alihata kathiratun fahal hadhihi al-alihatu kulluha hiya Allah. Vinavyoabudiwa ni vingi, kuna wengine waita ng'ombe Mungu, kuna wengine waita makaburi Mungu, kuna wengine waita kadha Mungu, masanamu. Sasa ukisema kuwa hakuna Mungu aliyopo isipokuwa Allah, bimaana yule sanamu pia nani? Ni Allah, wal iyadhu billah. عندما تقول لا إله موجود إلا الله، فهذه الآلهة التي تعبد من دون الله هل هي الله تبارك وتعالى على هذا التقدير؟ تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا، كما nilivyotaja. Ukisema hakuna Mungu isipokuwa ni Allah, hakuna kinachoabudiwa isipokuwa ni Allah, bimaana haya masanamu yanayoabudiwa pia yatakuwa nani? Allah, wal iyadhu billah. Ng'ombe wanaoabudiwa pia itakuwa ni Allah, wal iyadhu billah. Ta'ala Allah amma yaquluna uluwan kabira. Lakini ukisema la ilaha haqqun illa Allah, Kuwa vyote hivi vinavyoabudiwa vaabudiwa kwa batil, anayeabudiwa kwa haki ni mmoja peke yake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Min ajliha arsala Allahu rabbul alamin ar-rusul wa min ajliha anzala al-kutub wa min ajliha qamat al-ma'rakatu bayna al-haqqi wal-batil. Kwa sababu ya hii tauhid Allah ametumiliza mitume, akateremsha vitabu, na vita baina ya mitume na watu wao na haki na batil ni kwa ajili ya hii. Wa min ajliha yuqimu Allahu as-sa'a, kwa ajili ya tauhid Allah atasimamisha kiyama. Wa min ajliha khalaqa as-samawati wal arda wal jannata wan nar, kwa sababu ya tauhid ameumba mbingu na ardhi na pepo na moto. Wa min ajliha tunsabu al-mawazin wa tatatayaru as-suhuf, kwa sababu ya tauhid ndio mizani zitawekwa siku ya kiyama, watu wapimwe amali zao na nyaraka za amali watapewa wanadamu kwa ajili ya tauhid. Wa min ajliha, au kwa ajili ya ibada. Wa min ajliha yasiru an-nasu ila al-jannati au ila an-nar, na kwa ajili yake kuna wengine wataingia peponi na wengine wataingia motoni kwa ajili ya hii ibada. Kwa hivyo ikiwa wale watakaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakana watakuwa katika watu wa peponi, na wale watakaomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada watakuwa ni katika watu wa motoni. Hii ndiyo ibada kama alivyoeleza Imam San'ani rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo kila anachokipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kukiridhia katika amal na aqwal zilizo dhahir na za moyo, zote zaingia katika nini? Ibada. Si swala peke yake, bali tawakkul yaingia ndani, dua yaingia ndani, nadhiri yaingia ndani, na vyote hivi anavyovipenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuviridhia vaingia ndani ya nini? Ya ibada. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.